Hey, leo watu wamenigomea, leo watu wamesema hawakuji kazi, ni siku ya maandamano. Nami ni nani? Nimesema leo mimi ndio receptionist, leo mimi ndio nitakuwa nakaribisha wateja wetu hapa nikiwapatia kikombe ya chai, kikombe ya maji, sababu unajua watu wanaweza kukugomea. Na unajua nini, wacha nikushauri. Ehe. Nini? Unajua watu wanasema ati kuamkia kwa kazi yako kila siku ati hiyo ni kumicromanage that you are toxic boss. Wacha nikwambie kitu. Hebu imagine wakati wewe uko ng'ambo, sijui umeenda kupiga sherehe wapi, kazi ukutage ati sababu leo ni siku ya maandamano watu hawajakuja kazi. My friend, kitakulamba vibaya sana. Sasa lazima ukae kwa kazi yako sababu wewe ndiye unajua maana ya kazi yako. Wafanyakazi wako hawajui maana ya hiyo kazi. So wale watu wenye mnasemaga mimi style yangu ni old style. Nataki kusema ni analog, lakini mimi nataka kusema ni yenye maybe ni practical kwangu. Sasa hata hapa nimekuja nikaona kuko na makaratasi mingi sana, yeah, na watu wanasemaga ati you can work without any paperwork. Au nani alikudanganya? Na nilikwambia ukienda kwa ofisi yoyote ukute kwa hiyo desk on top hakuna karatasi yoyote, hata hakuna kalamu, mtu akwambiage data yake inakuwa ya kompyuta, toroka na mguu hapo, utakoniwa sababu huyo mtu amekuja kwa hiyo ofisi sababu amekuona. Hakuna mtu serious kwa kazi yake utakuta hakuna karatasi kwa desk yake. So mimi leo niko hapa kwanza ni experience the challenges these guys go through, tuweze kuona kama tutarekebisha. Hata imenipatia another opportunity sasa ya kureflect my operations, how we operate, and we are very grateful as you can see. We are here and it's not easy, it's not easy, and for this far we are very grateful to the Almighty. You can imagine kama sikukuja na huyu msichana hakukuja, ati mimi ndiye nakuja kufungua kwa ofisi. Hata wewe nakusihi aje kuwaka kwa kazi yako, spend maximum time in your workplace, maximum time as possible. Asanteni.